Oi, ni aje mwamba, samani kwa usumbufu. Najua uko ni usiku kujoni 9:30. Nampigia mke wangu apokee simu, ila najua umelala naye mimewe, naitwa Ibrahim. Na unanijua na unajua si ni wazazi, so naumia kuona wanangu analala na dada wa kazi. Na usiniulize nambako nimepata wapi, naomba usikize, mi ndo mewe wa ndoa na sio mchati. Kwanza nikupe pongezi we mjasiri, mi kulala na mke wa mtu siwezi. Unapata nguvu ipi kujipa hayo mamlaka, angali mme wake uhai hajafa hajampa talaka, eh? Alafu nasikia una sound umechoka sana, ndo mshamaliza raundi ya kwanza au sio mwana? Wakati mi nalalia mito, we una enjoy tu unamkunja kama kiko. Vipi mtamu eh? Kanona eh? Nagaramika bro, sijui kama unanisoma. Unampenda sababu unamhudumia sana, taka nikuachie one jinsi navyoumia.
Bro, pole da. Mwongea kwa uchungu mpaka najiona mkosaji kwako na mbele ya Mungu, na najua mke anauma, mi mwenyewe ni muhanga, so naelewa maumivu yake, tuamalize kiume mwamba. Ila nkuchane tu, usinipe peke yangu lawama, maana hata mimi nshamfuma na wana uko Juliana, tena mchana kweupe hana bali na kalewa, hata sikustuka nilipoona kachafua hali ya hewa. Ila kwa ushauri tu, hawa viumbe wanahitaji muda, pesa sio kila kitu, hapo unafeli kaka mkubwa. Kumbuka naye ana hisia, ni binadamu yusopaka. Wendo gani hujalala na mkeo, hii ni zaidi ya mwaka. Vipi, nauma eh? Inachoma eh? Kaa kwa kutulia mwaisa utapata sonona mzee. Mkeo anasema ndo imekufa changamoto na sioni akivaa pete, so najua mnalia watoto. Shidako kituma kodi na ada umemaliza, mi wanaona nita mjomba na wanunulia pizza kama fela tu. Nampenda mkubwa na wanawe, sisemi ili ninkumize mkeo kaniomba tuzae. Na niko naye hapa, hana dalili ya kuondoka leo, cha msingi funga novena usali umwombee mkeo.
Unaongea nani baby?
Yuko singizini na anaota, sidhani kama taongea, maana najua amechoka. Naliheshimu chozi lako, naona unapitia mateso, na mkeo anasema nkimwacha tutamzika kesho. Da blaza, acha tu nikate simu, malizana na mkeo, naona mnanirusha steam.
Kama kidume cha mbegu, kesho nkuletee watoto wale na mke wangu nipunguze changamoto. Inaniuma, nimemhudumia, nimempa thamani zamani, na kuhakikishia ungemwona usingemtamani. Umbali soishwa angeweza kuvumilia, ndoa ni shida na raha, ndo kiapo cha familia. Sore, kuna simu inaingia, napokea, nitakupigia, unipe niongee naye huyo mshenzi wa tabia.
Kama binadamu na moyo sio chuma, naumia, machozi yanitoka nashindwa vumilia, natamani niondoke hata kwenye hii dunia, maana heshima yangu umeshindwa nitunzia, unaniumiza moyoni, akili yangu haisomi, umenishusha thamani, nadharaulika mtaani,